من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد. صدق الله العظيم.
Ya rais wa nchi kakazana katika jambo hili jamani, kwamba msifunge majumba ya ibada, msifunge. Amestaka. Mimi namshukuru na namuombea Mungu, namuombea Mungu sana, na naomba na sauti yangu Mungu aisikie, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa toba, ndio mwezi wa kukimbiliwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya mashehe wakubwa wakubwa wengine wanatoa fatwa za kufungwa misikiti, lakini bwana sio shekhe, rais, tunasema msifunge. Wengine wanatoa na dalili, wengine dalili yao kubwa, mbona msikiti wa Maka umefungwa? Haujafungwa. Kuna watu wamo mle wanaswali, wanasomeshana, lakini umefungwa kwa watu wote, lakini watu wamo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na namuombea Mungu rais wa nchi, namuombea Mungu sana. Kawaida yenu kuna watu hapo mnanishangaa shangaa, wala msinishangae, ni uoni tu. Mwenyezi Mungu anapoitaja misikiti anaita khairul biqa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tutasoma tafsiri lakini tufanye hivi vitu kidogo. Aliulizwa siku moja swali, ya Rasulullah, ma khairul biqa'i fil ardi, hebu tueleze ni sehemu zipi bora zenye kheri ardhini, sehemu bora zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui siku ile, akamwambia yule mtu, subiri kidogo, mimi nina mwalimu wangu atanijibu. Au kuchukua muda, Jibril alayhi salam kaja akamwambia, mwambie huyo mtu khairul biqa'i fil ardi almasajidu, sehemu bora duniani ni misikiti. Kama alivyokuja siku nyingine mtu yule yule akamuuliza swali lingine, ma sharrul biqa, ni zipi sehemu za shari zaidi duniani? Mtume pia alikuwa hajui. Jibril akamwambia, mwambie huyo mtu al-aswaq, masokoni. Sehemu za shari kabisa kuliko zote, sio baa, sokoni. Sokoni kabisa, sokoni pale. Ndio nataka pale ukiingia nunua uondoke. Na mambo mengi. Inatisha kidogo. Sasa khairul biqa, na mwenyewe Mwenyezi Mungu anautaja msikiti, man dakhalahu kana amina, mwenye kuingia msikiti ana amani. Man dakhalahu kana, alafu ndio amina, mwenye kuingia msikitini awe ni mwenye amani.
Samahani kidogo, samahani kidogo, dakika kadhaa nataka kuuliza maswali.
Aniache basi kwanza. Tumeelewana? Kwa hiyo tunatakiwa tuje misikitini. Kikubwa ni kutizama kanuni na hizo taratibu na shuruti na mbinu tunazopewa na watu wa afya. Sawa sawa jamani, tukaeni kwa ukaaji huu tuliokaa, na kabla ya kuingia tuchukueni zile tahadhari zote tunazoambiwa, Tutakuja msikitini na tutakuwa tunaendesha darasa zetu kwa muda mfupi tu, alafu inshallah tunaondoka. Semeni inshallah, semeni inshallah. Na wewe ukija msikitini darasani uje na nia ya vitu vyote, nia ya kupata itikafu, nia ya kupata maarifa, kuongeza imani, lakini nia pia ya kutawasal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia darasa hizi, Mungu atuondoshee tatizo hili. Nia yako iwepo, kwa sababu miongoni mwa vitu tunavyoambiwa tutawasali navyo ni matendo yetu mema. Matendo mema, unaweza kutawasal kwa jambo lako jema. Ngoja niwape kisa kidogo ndugu zangu. Kutawasal maana yake nini? Ni kumwambia Mwenyezi Mungu, kwa hili nisamehe, kwa hili nipe hiki, kwa hili hiki sitaki. Unaweza kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa saumu yangu hii, ya Rabbi, kwa kusoma kwangu Qur'ani huku, ya Rabbi, kwa kuhudhuria kwangu darasa, nikinge na jambo moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Kuna watu waliingia kwenye pango, jiwe likafunika mlango, ikawa hawawezi tena kutoka, na wako ndani ila ni kufa tu. Walikuwa watatu, kila mmoja akajua sasa nakufa, lakini mmoja akaambia hapana, sisi kabla ya kuingia huku tukakutwa na mtihani huu, sote sisi tu ni watu wa kheri, tunafanya mambo ya kheri. Kila mmoja atawasal kwa Mwenyezi Mungu kupitia tendo lake moja analolikumbuka alilifanya lillahi, ili Mwenyezi Mungu atuondoshe nayo. Walikuwa wangapi? Watatu. Wa kwanza akasemaje? Akaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi ya Rab, tunusuru katika jambo hili. Katika historia ya maisha yangu mimi nilikuwa na wazee wangu wawili. Wazee wangu wawili. Ilikuwa siku zote nimejiwekea kanuni wawe ndio wa kwanza kuwapa riziki ya kile nilichokitafuta kabla hata ya watoto wangu. Kama nimeenda kuhemea nikapata 10,000, nikapata maziwa, nikapata nyama, wale wao kwanza wazee wangu washibe. Wakishashiba wazee wangu, baba na mama yangu, ndio mimi sasa niwape watoto wangu. Mnanielewa? Mnanielewa au mnanisikia? Huyu mtu anamwambia Mungu, nisikilizeni hapa, mimi katika historia ya wazee wangu, wa maisha yangu nilikuwa na wazee wangu wawili. Ilikuwa desturi yangu kabla ya kula watoto wangu nilichokitafuta wale wao kwanza, kisha ndio watakula watoto wangu. Mmenielewa? Tuko hivyo? Hebu tutizameni, tuko hivyo. Kuna watu wanao wazazi wao wote wawili, kuna wengine wanaye mmoja, lakini hana desturi hii mpaka yule mzee amwambie leo nimeamka vibaya. Hebu tizameni, tuko hivyo eh? Mpaka mzee aseme mzee vipi? Na mara nyingi wazazi hawasemi, wazazi hawasemaji kwamba mimi sina kitu, kwa sababu siku zote mzee anatafuta yeye apate akupe wewe, hata kama wewe una miaka 50. Binafsi babangu mzazi anakaa siku nikaona nimeingia katika Tigo Pesa 50,000 kanitumia. Vipi mzee? Najua leo kuamka vizuri tu, tugawane umaskini. Mpaka leo babangu mimi ananitumia hela. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Ametumia neno ihsana. Kesha hukumu Mola wako usimwabudu yoyote ila yeye, na ameshahukumu wazazi wawili wafanyiwe ihsani. Unajua ihsani, sisi wengi hatuwafanyii wazazi wetu ihsani, sisi tunawafanyia taa.
Ihsani na taa tofauti yake, taa ni kumtumikia mzee wako baada ya kuwa yeye amekuamrisha. Nipe 10,000 ukampa, hii ni taa. Nipeleke hospitali ukampeleka, hii ni taa. Sina msuli umekwisha ukamnunulia, hii ni taa. Nyumba yangu inavuja wakati huu ni wa mvua, baba vipi? Ukamjengea nyumba yake, ukamzibia mapaa yake, hii ni taa. Unafanya baada ya kuwa yeye kasema, hii ni taa. Anachokitaka Mwenyezi Mungu, wewe ukiamka asubuhi umfikirie mzee kabla hajasema, ndio ihsani. Usisubiri baba aseme au mama aseme. Hiyo ndio wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mmenitizama vizuri hapo eh? Umeamka asubuhi, kitu cha kwanza, na baba, hali yako, mmeamkaje huko wazee wangu, mnajisikiaje? Na mara nyingi watakwambia maneno ya juu juu tu, ah, tuko vizuri alhamdulillah, hofu kwenu. Usilipende hilo, hakikisha kaamka vizuri kweli. Wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Dunia leo imekuwa mbaya kwa sababu tumekosa kipengele cha aya hii. Sisi hatuwafikirii wazee wetu mpaka watuambie, na mara nyingi wazazi wana huruma tu, mtoto kwa babake na mamake hakui. Siku zote mzee anakufikiria wewe. Mnanielewa? Basi yuko hai au kafa, yuko hai au kafa, mzee yuko hai au kafa, wewe wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kisha kufa unamsaidiaje? Unamfanyiaje? Unamwombea Mungu. Kuna watu hapa wana miaka 100 hajamwombea Mungu babake hata siku moja. Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Jamani, mtizameni sasa hapo, natoa dawa ya COVID-19. Hivi watu wakiamka, watu kesho wote wakawashughulikia wazee wao waliokuwa hai, wakajua uhakika wa maisha yao kesho, na wazee wao waliokufa, wale watoto wao wakawapelekea dua, COVID-19 inaondoka, inaondoka. Dunia imekosa baraka, vitu hivyo havipo. Wote leo hapa tumeamka tunahangaika maisha yetu, si ndio? Wazee hatukuwafikiria, si ndio? Mbona mnatingisha vichwa hivi? Tingisha kwa nguvu namna hiyo kwamba ndio sawa sawa. Mjadala, yani Uislamu huo wazee. Sasa tunarudi kule, tazama yule mtu anaambia Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na desturi hiyo kabla ya kula watoto wangu. Kwanza hapo unapata picha nini? Yeye na babake na mamake na familia yake walikaa nyumba hii moja. Sisi bwana hatuwezi kukaa na wazee wetu nyumba moja. Kama ukuwa mkorofi wewe, atakuwa mkorofi mkeo kwa wazee wako. Na usiku akishajifunika shuka, akikumbatia, akikupiga busu moja tu, anaanza kukwambia, kwani huyu mzee vipi? Huyu mzee namna gani? Na mara nyingi wazee wanakuwa wanapendwa pendwa na wake zetu, lakini mama zetu ndio mama mama mama. Wengine wanaitwa wachawi, wengine wachafu, wengine wana roho mbaya. Na wewe tena una ndevu zako unachekacheka. Mke wangu bwana, mke wangu bwana, mke wangu wewe, mke wangu bwana. Wewe umekuwa hivyo kwa sababu ya mamako. Usingetembea ardhini kama si mamako, usingevaa hilo koti kama si mamako, usingeendesha hiyo gari kama si mamako.
Usingeitwa jina hilo unaloitwa kama si mamako. Usingekuwa chochote kama si mamako. Hata huyo anayekwambia mamako mchawi asingekupata kama si mamako. Wallahi nawaambieni, leo anakuona mtamu sana, mzuri sana, gentleman, mzuri, mheshimiwa, kila wakati unanyonga nyonga tai namna hii, unatengeza kitumbo chako, na kama sheke unatengeza vizuri kizibao, ukija unachongoa sauti kama hapa. Mama yako huyo. Hasanul Basri anaulizwa na mama yake, wajijua wewe kwa nini umekuwa Hasanul Basri? Nyie mnamjua Al-Hasan al-Basri? Said Hasan al-Basri ni mwanachuoni mcha Mungu, alifikia daraja kubwa mpaka baadhi ya watu maneno yake wanadhani ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, kumbe maneno sio ya Mtume, maneno ya Hasan al-Basri. Laisa al-imanu bitamanni, wengi wanasema maneno ya Mtume. Ma min yawmin yanshaqu fajruhu illa wa yunadi ya ibna adam ana khalqun jadid. Watu wengi wanasema maneno ya Mtume, maneno ya Hasan al-Basri. Mtu mkubwa maarufu, mama yake siku moja alimuuliza, wajijua wewe kwa nini umefikia daraja hiyo? Akasema la ya umma, hapana. Akaambia kwa sababu ya mimi wewe, mimi nimekufanyia vitu vingi sana wewe wakati wa mdogo mdogo. Tosheka tu ni kwamba hata ulikuwa ukililia ziwa, sikupi chuchu yangu ila nkatawadhe kwanza, na kwenda kutawadha nachukua udhu kamil, kisha ndio nakuja kukupachika chuchu yangu katika kinywa chako upate kuifyonza. Mimi mama yako nilikuwa hivyo, udhu kamil. Leo lazima uwe hivyo, umevaa kanzu nyeupe unalinga. Turudi kule, anawaambia Mwenyezi Mungu, sisi tupo katika hili pango tutakufa, huu mjiwe ulioanguka ni mkubwa sana, sisi hakuna hata mmoja anayeweza kuubeba mjiwe huu, hakuna mjiwe huu, mjiwe huu uondoke tu. Lakini tunauondoshaje? Tunauondosha kwa nguvu ya amali. Mimi nakutajia Mungu amali yangu moja. Amali gani? Ambia mimi nilikuwa wazee wangu wale wao kwanza jasho langu, kisha ndio watoto wangu. Siku moja anamwambia, nakumbuka nilifanya unyama wa hali ya juu. Unyama gani? Nilichelewa kupata riziki ya kuwapa watoto wangu na wazee wangu. Nimerudi usiku kwa kuchelewa kufika nyumbani, baba na mama yangu nimewakuta wameshalala, watu wazima, njaa zinawauma na uchovu na miili ishachoka ya uzee, nimewakuta wamelala. Kwa kujua raha ya usingizi na mapumziko, nikashindwa kuwaamsha wazazi wale, nimeogopa nitawaudhi kwa kuwaamsha usingizini. Wala takullahuma uf, nikaogopa nikiwaamsha watastuka vibaya, wataudhika wazazi wangu hawa wawili. Nikasimama na kiriba changu chenye maziwa, chakula chao, mpaka waamke. Lakini kwa sababu ni usiku mwingi, watoto wangu wana njaa, wadogo, mwingine ananivuta msuli, mwingine ananivutia begani analia, mwingine anang'ang'ania nimpe mimi kile kiriba, mwingine mimi nasema hanywi mtu hapa isipokuwa wenye wazee wangu. Nyewe watoto tulieni kwanza, mimi nisingekuwa baba yenu isipokuwa baba na mama huyu. Umieni, kuna njaa. Anawaua nani? Anawaua watoto kwa sababu ya kuwahui wakina nani? Au mmelala? Mnaogopa msikii? Watoto wanalilia chakula, yeye hawapi, anangojea nani na nani? Babake na mamake wainuke kwanza mpaka alfajiri. Ndio wazee wale kwa taabu wanaamka, wanafuta uso wao, wakasema alhamdulillah. Wakanywa wazazi bila kuwaambia. Walipomaliza kilichobaki ndio wakawapa watoto. Anamwambia Mungu, kama nilifanya jambo lile kwa ajili ya kutaka radhi zako Mungu, fungua ili jiwe mara moja sisi tupate kutoka. Fungua ili jiwe mara moja, tunataka kutoka. Wallahi, kwa sababu ile jambo lilifanywa lillahi na ni jambo miongoni mwa mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jiwe lile likasogea pale pale, on the spot. Kwamba kama nilifanya jambo lile kikweli, kuwatesa watoto wangu kwa ajili ya wazee wangu, Ili nipate radhi zako, fungua jiwe Mungu ili bwana. Inna lillahi ibada idha aradu arada. Mungu ana waja wake wakitaka naye anataka. Miongoni mwa waja wenyewe ni hao wenye kuridhisha wazee wao. Wewe una mambo yako mengi mazito hayendi kwa sababu tu waridhishi wazee wako. Ndio kila siku michongo inafeli, kazi unafukuzwa, una mvuto, unahangaika kwa waganga, unapata tabu. Baba na mama yako ndio kila kitu hapo. Umeelewa? Ukaondosha jiwe kwa kazi ya nini? Ya amali ya kuwatunza wazee wake. Jiwe likasogea, lakini ikawa hawezi kupitisha mtu hata kitu, lakini limesogea kwa sababu bado wako wengine ndani nao waseme matendo yao. Mswalini Mtume Muhammad. Akafanikiwa akisema, wazee, mimi nishalisogeza ile jiwe kiasi changu, lakini hatuwezi kupita bado, lakini limesogea, lijasogea, limesogea. Akaja mwingine akasema, na mimi ninayo mambo, nishawahi kufanya mambo. Akasema, mimi bwana, wakati wangu mimi niliwahi kuwa tajiri na wasaidia watu. Siku moja nikajiwa na binti ya ammi yangu ambaye niliwahi kumlea, lakini kabla ya ujio wake wa siku hii huko nyuma mimi niliwahi kumtaka kimapenzi, kizinazina, mtoto wa ammi yangu. Sawa sawa. Sikutaka nimuoe, nilitaka tu nimtumie kwa sababu mimi nina fedha. Mtoto wa ammi yangu akanikataa. Lakini siku moja akapatwa na tabu, dhiki, shida, mtoto wa kike yule, baada ya muda mrefu hana pa kukimbilia, akaja kwangu akaniambia, kaka, nimekuja nina tatizo 1 2 3 4 5 6 7 8, sina wa kunistiri ila wewe kakangu, na kuomba unisaidie katika jambo kama hili. Nikacheka sana, nikamwambia nilikwambia tu kwamba hapa Kitonga iko siku utakuja, unakumbuka? Lakini huko nyuma na mimi labda nakumbuka. Basi toa upewe. Hapo hamkusikia? Ndio COVID imewatingatinga. Mtizameni sasa. Anaambia huko nyuma mimi nilitaka ukarukaruka. Sasa anamtizama juu, anampandisha. Sasa mimi naingia ndani bwana, pesa zipo, mimi nipo na shida ipo hiyo. Kaka we bwana, acha mambo hayo bwana. Ambia wewe nini? Si mzigo, vitu vya bure hapo. Mzigo. Mdada yule kila akifurukuta na shida imemshika hapa. Wallahi niwaambieni hadithi na hadithi ya Mtume Muhammad. Nendeni katika kitabu cha Riyadhus Salihin mtakutana nayo hadithi. Sio porojo za Walid al-Hady. Ana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binti yule ikawa hana njia, mtoto wa kike dhaifu, hana pa kukimbilia. Akasema haya bwana, fabina Allah. Bwana, njoo ule unipe hiyo hela. Wakajifungia chumbani, yule bwana tena jasho linamtoka, vua kanzu yake, kofia tupa kule, wazimu. Mwanamume ana vichwa viwili, kimoja kikifrizi, kingine kinainuka. Wote nyie mnakuwa wenda wazimu kabisa. Mara kawasha taa, mara kasema, mara kaingia chini ya uvungu, mara anarukaruka. Mwehu kabisa, chizi. Anasema kajifungia, kaangalia hakuna kila kitu. Sasa anataka kumkaa juu yule binti, akamwambia bado kuna mtu anatuona. Kuna mtu anatuona. Nani? Anainuka anaenda kuteremsha pazia lingine. Unaona mambo sasa. Mwisho akamwambia sikiliza bwana, wewe jifuke fuke wewe, lakini Mwenyezi Mungu anatuona. Allah anafanyaje? Anatuona. Akamwambia bwana, Mungu ana kawaida ya kusamehe wakati mwingine, wewe nini bwana? Kwani si ndio wa kwanza? Anajikoleza. Akamwambia ya ibadallah, ili neno sasa, ili neno ndio Mtume ana hadithi yake, ya abdallah ittaqillah La tafuku al-khatima illa bihaqiha. Ewe mja wa Mungu, muogope Mungu kakaangu, usiifungue hiyo pete isipokuwa kwa haki yake. Hiyo pete ina ufunguo wake maalumu, nayo ni uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Nioe kwanza wewe, mie unaweza kunioa, nioe unitumie. Hiyo ndio haki ya kufanya hicho kitu unachokitaka. Anasema alipoambiwa neno lile, yale mambo yalianguka, akili yake ikarudi, mijicho ikamtoka, akaona Mungu kamsimamia, akaanguka pembeni, kafreeze, hawezi chochote. Binti kakaa anamsikilizia tu, kaambia basi basi dadangu, basi basi, umeniambia neno. Kaingia ndani akampa hela na ziada, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, kama niliuacha mzigo ule siku ile kwa ajili yako Mungu, fungua ili jiwe. Jiwe likasogea ngwa tena. Haya, naweza kufungua mawe kwa mitindo hiyo? Kuna watu sasa hivi wanatembea na mabinti zao kabisa. Mtu anatembea na shemeji yake, mke, yani dada wa mkewe au mdogo wa mkewe. Kuna watu wanatembea na wale madada wa kazi ndani ya nyumba, anachungulia mama akenda wapi, yeye anajipigilia. Alafu macovid haya sije. Huyu kesa sita kila kitu, pesa anazo, mzigo anao juu ya kitanda. Anamwambia hapana, neno ittaqillah ya abdallah la tafuku al-khatima illa bihaqiha, ikamtisha ile. Akaachana na yale mambo, akaambia Mungu, da, ile jambo kila nikilikumbuka naona nilifanya jambo kubwa sana. Ya Rabbi, kama kweli nile jambo nilifanya kwa ajili yako na umenisamehe siku ile na nilikuogopa kweli, tufungulie ile jiwe. Jiwe likafunguka bwana kidogo, lakini ikawa hawezi kutoka mtu bado, kabaki mmoja. Huyo tena si ndio ng'ombe anamfia huyo, ndio umebaki wewe sasa. Hebu kwanza kumbuka, unayo matendo kama mangapi hivi yanaweza kukusaidia kutuondoshea COVID-19 kabla hatujamalizia huyo mwisho. Hawa hapa hawaelezei nguvu za makombora, hawaelezei dawa, wanaelezea amalu salih, amalu matendo mema, dawa ndio mabomu. Innal ladhina amanu wa amilu salihat wa bashiri alladhina amanu wa amilu wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu amalu salih, amalu jambo jema tu, matendo mema. Na matendo mabaya ndiyo majanga ya dunia hii. Nyewe ndugu zangu mlionisikiliza hapa, matendo mema, matendo mema ndio dawa ya kila janga. Wewe unayo. Ahmad Shauki au Muhammad Iqbal anasema dawa ukafika wama tubsir, dawa yako unayo huioni tu. Wadau kafika, na ugonjwa wako unao mwenyewe, wama tashuru, hujui tu. Tazumu annaka jirmun saghir, tatizo lako unajiona wewe si lolote si chochote. Wafika ntawa ila alamu akbar, wakati Mungu amekukabidhi hii dunia uipite kwa matendo mema. Mungu atujalie katika hayo. Tumalize. Wa mwisho akasema, da, ndugu zangu mmebakisha mimi tu, lakini na mimi ninalo jambo la kheri, sikilizeni. Anasema siku za nyuma mimi nilikuwa nina pesa vile vile, nikiwaajiri watu kufanya kazi kisha nawalipa. Siku moja nikawafanyisha watu kazi, ilipofika jioni nikawalipa pesa zao, ila mmoja katika wale hakuwepo. Kila nikitizama hayupo, lakini haki yake ipo. Jamani, wapi huyu? Hatujui, alikuwepo, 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 mpaka jua limezama, hayupo. Haki ya mtu. Sasa vipi? Basi akaiweka ile pesa ndani. Siku ya pili hayupo, siku ya tatu hayupo. Alichokifanya Ile pesa ili asiitumie, akanunua kijibuzi kimoja cha kike, akanunua kijibuzi akakiweka ili iwe, sababu pesa ukiweka ndani na desturi ya fani ya kushuka thamani. Wewe unaweka pesa kwenye mchago, kiuchumi pesa ukiweka ndani inashuka, pesa ukiitia katika rolling ukiizungusha ndio inavyotakiwa. Basi akanunua kijibuzi kile akakiweka. Sasa siku yote mwenyewe akija nitampa mbuzi wake. Hakutokea, hakutokea, hakutokea. Mbuzi yule akazaa na watoto wake wakazaa na watoto wao wakazaa, kapatikana jangwa kubwa kabisa. Sababu yule mbuzi mmoja wakapatikana maelfu ya mabuzi, lakini asasili hata huyu mmoja ni mbuzi wa yule. Wakawa wengi. Kazi yangu kubwa ni kumchungia. Baada ya miaka kadha akatokea siku moja, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana unanikumbuka? Akasema mimi hata sikukumbuki wewe. Nani wewe? Sasa mimi nimepata haki yangu ndogo, mwaka kadhaa, jumaa kadhaa, tarehe kadhaa, ulinifanyisha kazi kadhaa, na wenzangu walikuwa fulani na fulani fulani, mimi nikapatwa na dharura nikaenda zangu, sikurudi tena, ndio nimekuja leo. Sitaki chochote, nataka unipele haki yangu siku ile, kimfaacho mtu chake. Ndio wewe, ndio mie, kweli ndio mimi. Ah, kweli. Sasa bwana njoo. Nikaenda naye jangwani, kaambia unaona uwangwa wote huu? Naona wangwa huu. Umeona hawa wanyama wote mbuzi hawa hawa nawaona wote wako hao. Ile pesa yako umeninunua mbuzi huyu mmoja, hawa ndio virembwe na wajukuu zake wote, chukua hawa. Ana alhamdulillah. Akawaswaga, anasema mbuzi wote hakuniachia hata kichwa. Sio kama achia japo mmoja, hakuniachia hata kichwa cha mbuzi. Kweli mzee wangu amewako hao. Ah, alhamdulillah, Mungu akubariki, jazakallahu khair bwana. Mungu akujaze kila la khair. Akaondoka na mbuzi wote. Anasema anaondoka mwanamume yule namuona hivi hivi, anaondoka nao mpaka kapotea. Mungu, kama kweli nilifanya jambo lile kwa kuchunga haki za watu, tuondoke hapo. Mimi siwezi kufanya jambo lile alafu nikakwama na jiwe hili. Mungu akaliondosha jiwe, wote wakatoka. Msalie Mtume Muhammad. Nani anakuhadithia mambo haya? Mtume Muhammad. Hadithi ina mafundisho mengi sana hii. Nimeleta tu ile picha yake kwa kuonyesha kwamba sisi si watu wa mabalaa. Ramadhani hii imekuja, tutie vitu Ramadhani hii, tutawasal kwa matendo yetu mema, haya yote haya ambayo yanatuzunguka yataondoka. Semeni inshallah. Kuna kiongozi mmoja kama ni yeye kweli au ndio mitandao, maana siku hizi mitandao inaandika jamaa. Anasema jamaa, Mungu yuko bize. Mungu yuko bize. Hii mambo ya kukaa mkamuomba Mungu, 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 Mungu yuko bize. Inna lillahi we, Mungu yuko bize. Nyinyi hamjasoma hizi habari? Mmesoma eh? Kwambieni ni nani? Lakini mimi mwenyewe mmesoma kwa sababu siku hizi hakuna siri mle. Mungu ndio yuko bize. Mungu mwenyewe yuko bize kakusahau. Mungu yuko bize. Ndio maana unamuasi eh? Mungu yuko bize. Mungu huyo wa nani? Nyago. Mungu yuko bize, jua lingeenda na kurudi.
Ingekuwa haienda singeenda.
Eh? Mungu yuko bize, wewe ungepata hata kujamba. Mungu yuko bize hivyo kwamba hana habari na wewe. Waislamu, darasa yetu itaishia hapo leo, lakini kesho tutaendelea na Sura Zumar, tutaanzia aya ya 15 tulioachia mwaka jana. Nimependa tu nianze hivi kwa kuwaambieni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuwashukuru wale wote walioona kwamba tuitumie Ramadhani hii kama fursa ya kutuondoshea mambo yetu. Sawa sawa, na tuwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na tuionyeshe sasa kama sisi wenyewe. Mtume Muhammad anasema atakum shahru Ramadhanu shahru baraka, Yakshakumullahu fihi fayanzilu rahma wa yaqutu alqataya wa yastajibu du'a wa yubahi bikum malaikatahu. Mwisho akasema fa'arullaha min anfusikum khaira, muonyesheni Mwenyezi Mungu khairi zenu. Fa'arullaha min anfusikum. Sasa hivi jitahidi kumuonyesha Mungu jambo. Tushaonyeshana sana wenyewe kwa wenyewe, sisi kama sisi tushaonyeshana sana kwamba mimi nafanya kwa ajili fulani anione. Bwana, tushaonyeshana sana na tayari tushakubaliana na tushakataana. Inafika pale unafanya jambo mpaka watu wanakwambia jamaa kiboko yule. Umeonyesha watu na wao tu wamekukubali kwamba wewe nini kiboko. Sometimes huwezi, wanakwambia huna lolote. Tushaonyeshana sana. Sasa tumuonyeshe Allah subhanahu wa ta'ala, tumuonyeshe, yani funga mkanda kwamba hichi nafanya kwa ajili yako ya Rabb, wewe ndio ulioniumba mimi mja wako dhaifu, na yafanya haya kwa ajili yako. Fanya hivyo, tawassal. Kwani wale wakina nani wafanikiwe kuliondosha jiwe kwa sababu ya vitu vitatu, si ndio hivyo hivyo vipo? Wazazi tunao, si ndio? Mabinti wa ami zetu tunao, haki za watu tunazo. Kwa nini wale tuwasaidie, sisi tusaidie? Mabinti wamekwisha, mabinti wa ami zetu wamekwisha, kwani wapo? Fika pale wanasema hii sio haki yangu mimi, sio haki yangu. Leo bwana, leo nimeulizwa swali leo hii namaliza. Leo sasa hivi tu baada ya dhuhuri kanijia mtu mmoja, bwana kuna sadaka itakuja. Sikiliza, kaeni vizuri sasa. Kuna sadaka itakuja, maana Ramadhani sio mwezi wa sadaka. Lakini sadaka ile gharama yake yote yote ni 80,000. Elfu na hapa itakuja. Alikuja. Umeona mimi sio muongo. Lakini 80,000 hiyo ikishatoka urudishe 40,000. Sasa hii sadaka nipe nikupe 84.
84. Abu 42.
Umeona? Nikamwambia bwana, sadaka hiyo vitabu vyote, mimi sina elimu nyingi, lakini vitabu vyote sadaka ya mtindo huu mimi sijaiona. Umeona mjanja huyo? Shekhe, ukiambiwa hii 100,000 mpelekee mtu, mpelekee 100,000. Usianze kuichange. Mnachange sana haki za watu, mnachange. Hazifiki. Hata wewe ukiambiwa hii hela mpelekee Walidi, mletee bwana. Walidi hela hii nimeambiwa nikupe 10,000. Usianze kusema Walidi 10,000 ya nini? Bwana, mimi ndio inanisaidia hiyo, nipe. Na mimi nikipewa yako nitakupa. Jana mtu mmoja akashangaa, nimepewa hela hapa msikitini Ijumaa. Nikamuuliza zangu za msikiti, akanambia zako. Sasa kuna kijana mmoja akasikia, akaniuliza kwa nini umemuuliza? Nikamwambia kama yangu ni ile, kama ya msikiti mpeleke msikitini. Saidna Umar Ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu arda amekaa nyumbani anafanya kazi zake. Sawa, ana mishumaa miwili, ana mshumaa wa kazi zake na ana mshumaa wa kazi za Waislamu. Akitaka kufanya kazi zake nyumbani anawasha mshumaa wake yeye. Akitaka kufanya kazi za Waislamu anawasha mshumaa wa Waislamu. Hii mnanielewa? Siku moja njaa katika Amri Ramada, njaa. Akatokea mtu huko akamletea Saidna Umar, bwana, hii samli wape Waislamu. Akaiweka. Usiku ule yeye alikuwa na njaa sana, tumbo likaunguruma. Njaa. Akaambia unguruma mpaka ufe, uli samli. Hii samli ya Waislamu. Alioleta akasema ya Waislamu. Umeelewa vizuri? Wewe Swebe. Swebe umeelewa vizuri? Wewe rafiki yangu, ndugu yangu, mwanafunzi wangu wa siku nyingi huyu. Namweleza. Ndio tunavyofundishana ili haya mambo yaliyotuzunguka basi. Mambo yametuzunguka mengi sasa. Mtu akipiga chafya anamkimbia baada ya kumwambia yarhamkallah. Ndio. Wanajeshi walimkamata mtoto mmoja juzi, kawafanyia matatizo gani tu, akaanza kumwadhibu, adhibu, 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 piga mitama, piga chura, chichura chura, piga kusha. Unajua wanajeshi wana adhabu za ajabu. Mara wanakwambia koga, piga mbizi katika kidimbwi cha umwe cha ugoko, upige mbizi.
Basi kapiga mbizi kutoka, kapiga chache, wanajeshi mbio na mabunduki yao. Mjeshi anakimbia chache chache cha bunduki haifanyi kazi. Yaani ndio mwaka wa ajabu, polisi anamkimbia raia. Basi huko India ndio kuna vituko, akitokea raia akimwona polisi anataka kumkamata, anaeki tu polisi mbio. Basi tie balami hapo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Mwenyezi Mungu atuwekengeze mambo yetu kwa baraka ya Ramadhani, kwa nafaa za Ramadhani. Mwenyezi Mungu atuzidishe sadadi, atutie nguvu ya kufanya matendo yaliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu atutie kheri na mapenzi ya Ramadhani, kusoma Qur'ani na kutia nia kuacha yale mabaya yetu yote ambayo kwamba yalikuwa yametuzonga katika siku za nyuma, ili Ramadhani ikiondoka tuwe hatuna chochote katika ugonjwa wala madhambi, tuingie katika mwezi wa mfungo mosi ilhali sisi ni binadamu wapya ambao kwamba laiti Mwenyezi Mungu atachukua nafsi zetu katika kipindi kama hicho, tunafikia chini ya miguu yake. Wala tubali hina uktalu musliman fi ayi jambin kana lillahi masra'i. Rabbana fana bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqihna wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri wa safar. Rabbi wafiqna wa wafiqkum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqni kulla halalan daima wa akilla asfiya ulama. Nahza bil khairi wa nufatul karam. Rabbana aslih lana kulla shurur wa aqina birridha minka al-umur. Waqdi 'anna rabbana kulla shurur qabla an ta'tiyana rusul manun. Waqdi sur'an tasra man satar. Wa salatullahi tajal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa. Bil kitabi fihi lin-nasi shifaa wa 'ala al-ali al-kiram shurafa wa ala sahbi al-masabih durar
Rabbi fahimna
Rabbi fahimna unzuruma bi rasulillah wa
برسول المسلمين.
inshallah kesho.
Inshallah kwa taratibu zilizokuwepo.
Mkono.